Bara la Afrika limeonekana kuwa nyuma kimaendeleo, ingawa umaskini unaonekana kushuka taratibu kuliko upandaji wa maendeleo ya kiuchumi, huku sababu kubwa ikionekana ni Waafrika wengi wenye utaalamu wa juu kufanya kazi katika mataifa ya nje ambao wanafikia asilimia 55.
So this is why I would say that the brain drain is high.
Hii ndiyo sababu nasema ukavu wa ubongo ni mkubwa, kwa sababu asilimia 11 ya waliopata shahada ya vyuo vikuu Afrika ambazo wamezipatia Afrika au maeneo waliyopo, watu 11 wanaishi katika nchi zilizoendelea.
Okay? So 11% of people holding a university degree who acquired this university degree in Africa or elsewhere, but who hold at least a university degree, 11% live in OECD.
Malika Berak ni balozi wa Ufaransa nchini Tanzania ambaye anaelezea uhusiano wa Tanzania na Ufaransa katika sekta mbalimbali hasa ya uchumi.
People come to us, they are interested by the French culture, by the French business.
Watu wanakuja sana kwetu, wanavutiwa na utamaduni wa Kifaransa, biashara za Kifaransa, na tunajaribu kuielewa Tanzania kwani ilikuwa haijulikani sana Ufaransa.
We are interested in understanding Tanzania much more because Tanzania is not very well known in France. So.
Baadhi ya Watanzania waliowahi kuishi nchini Ufaransa pamoja na wanaharakati wa haki za binadamu walipata nafasi ya kutoa maoni yao ni kwa nini wataalamu wa juu wa Tanzania hupenda kutumikia mataifa ya nje.
Nimekutana na watu ambao wako nje na ambao wanahisi kwamba, nikitumia neno la Kiingereza, they were not appreciated hapa nyumbani, kwamba kazi yao au masomo yao hayakuthaminiwa. Kwa hiyo wakaona ni bora kwenda kutafuta nafasi kule nje. Lakini la pili ni very basic, ni maslahi.
Kitu kinachosababisha wengine wanakatishwa tamaa na mazingira ya nyumbani, kwamba wana utaalamu, wanaweza kufanya vitu, lakini saa ingine miundombinu haiwasaidii sana, na pia mitazamo, wazungu wanaita attitude, za nyingine za viongozi kwa wasomi wetu.
Licha ya kuwa nyuma kimaendeleo, Profesa Cogni anasema utegemezi hauwezi kuishi milele, kwani Ulaya, Marekani, hata Asia pia wanaitegemea Afrika hasa kwa wakati ujao. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.